Niende ninyoroshe mambo ya masomo ya watoto wa Kenya.
Tunajua ni fustee wewe.
Ile matatizo.
Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji, hamjambo. Rais Ruto aling'oa nanga ziara yake ya siku 5 eneo la Mlima Kenya. Na siku ya Jumanne alianza ziara yake ama alianzia ziara yake upande wa Laikipia County. Upande ule wa Laikipia County sote tunaelewa kwamba ipo na karibu constituency tatu: Laikipia East, Laikipia West pamoja na Laikipia North. Lakini rais alizuru constituency mbili ama maeneo bunge mawili, Laikipia East na West. Unanielewa wapenzi watazamaji? Na ukijaribu kuangalia ile ziara ya Rais Ruto haikukuwa imeweza kuafikia malenga ambayo walikuwa wamesema kwamba watayatimiza. Walikuwa wamesema kwamba ile ziara itakuwa ya maendeleo, lakini kusema ukweli mimi sijaona maendeleo ambayo Rais Ruto aliyapeleka pale, na badala yake anazidi kuahidi zaidi. Yote tisa, Rais Ruto alipigiwa kelele, yani kukua heckled upande wa Laikipia East akiwa anazungumza na wananchi kwa barabara. Karibu tusonge mbele, ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka kwenye ulingo wa siasa. Nina imani kwamba unazidi kutufuatilia vizuri. Piga subscription, like video, bonyeza kengele, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Wacha tuanze ni kupashe jinsi ambavyo siku ilikuwa. Rais alianza ziara kwa kuzuru upande wa Laikipia, Laikipia East, mahala ambapo Laikipia West kuniradhi, mahala ambapo alienda kufungua shule ambayo ama kufungua madarasa ambayo yaliweza kujengwa na wanajeshi.
Good morning, Your Excellency, and welcome to Ngarachi Comprehensive School. I am Colonel Lowende from Defense Headquarters of Responsibility of the Operation Maliza Uhalifu, codenamed OMU. Laikipia County, the KDF, one of the key objectives of the operation, Your Excellency, is to restore normalcy and provide conducive learning environment for the school-going children. Within the county, Your Excellency, the KDF has rehabilitated a total of 9 schools spread across the Laikipia West constituency, mainly focusing on reinstating the structures that were destroyed by the disturbances.
Yale madarasa sio serikali iliweza kujenga, yaliweza kujengwa na wanajeshi katika jitihada za kumaliza uhalifu. Operesheni Maliza Uhalifu. So sote tunaelewa kwamba katika kaunti ya Laikipia pamekuwa na mapigano ya bandits. So serikali ikaweza ama KDF ikaweza kuchukua jukumu la kujenga madarasa, kusimamia yale madarasa kwa sababu yalikuwa yameharibiwa kabisa na wahalifu wa bandits. So baada ya yale madarasa kukamilika, Rais Ruto aliamua kwenda kuyazindua. Hayo ndiyo maendeleo ambayo Rais Ruto aliyapeleka pale. I thought that ataenda kuambia kwamba nimewaletea hii, kumbe alienda kuzindua barabara, yani alienda kuzindua darasa pamoja na kuweza kufanya nini? Na kupeana school bus. Alidandia miradi ya KDF. Number 2, baada ya rais kumaliza kutoka hapo, waliondoka. Unajua watu walikuwa wengi, ndio walikuwa mobilized, trust me. Na nitakueleza jinsi ambavyo nimejua kwamba kile kikundi kilikuwa mobilized na utaelewa. So wakaweza kuondoka kwa shule, wakaingia barabarani, wakapatana na kikosi ambacho kilikuwa mobilized, kikosi cha kina mama ambao wamevalia nguo za tradition, wanasakata dance barabarani, wanamkaribisha Rais Ruto. Kikosi kingine kilikuwa ni wale ambao wameweza kuvaa sare, yani uniform Ya chama cha The Service Party TSP chake Mwangi Kiunjuri. Sasa hivi vikundi viwili ndivyo vilikuwa vinamkaribisha Rais Ruto. Ha? Alafu umekuwa ukiona picha online wakisema oh, sijui he, William Ruto mlima bado iko imara. Mlima iko imara wapi kipindi ambapo ameweza kutumia pesa? Kabla sijakuwekea hiyo kanda akina mama wakisakata dance wakimuonyesha wakimkaribisha Rais Ruto. Angalia hiyo picha. 90% ya watu ambao wako kwenye hiyo picha ambao tunaambiwa kwamba mlima iko imara ni police, Recce Squad, KDF, hao ambao nimeweza kucycle hivi wapenzi watazamaji. Kwanza kabisa angalia hii kanda baada ya Rais Ruto kuweza kuondoka kwa shule upande wa Laikipia West, wakaingia Laikipia East sasa barabarani. Unajua Laikipia West na East ziko karibu, so wakaingia barabarani, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa anatembea na kikundi barabarani akisema kwamba angalia, nimeingia mlima, mahala ambapo walikuwa anasema kwamba sitaingia, lakini kikundi ambacho alikuwa anatembea nacho ni kiko mobilized. Number one, wako in uniform, uniform ya yellow pamoja na uniform ya blue.
Asante, asante, asante. Ndereba wa ngari itũ ya sound ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ume atumia thutha, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo.
Ya kwamba elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio leo mimi nimekuja kuungana na wazazi wa hii Nanyuki DEB, kwa sababu niliambiwa na mjumbe wenu ya kwamba tuko na madarasa hapa karibu inaharibika na mnahitaji madarasa mengine ndio watoto hawa wapate mahali pazuri pa kusoma.
Na cha kushangaza wapenzi watazamaji, asante sana wale ambao mmeweza kunitumia video, kwa sababu niliwaambia nambari itakuwa naiweka hapa, mkiona kitu kwa ground nitumie. Cha kushangaza wale wote ambao waliweza kumkaribisha Rais Ruto, nimetumiwa video mahala ambapo walikuwa wanapewa mafunzo, sijui ilikuwa msitu ama wapi, wanaambiwa kwamba sema Ruto, sema Kindiki, sema Ruto, sema Kindiki, ishara kwamba hiyo crowd ambayo iliweza kumpokea Rais Ruto ilikuwa imepewa mafunzo siku mbili tatu.
Tugo ya Jumaa, uga Jumaa. Jua Jumaa, uga Jumaa. Enda tuga William Ruto, uga William Ruto. Kithure Kindiki. Paul Mugambi. William Ruto. Kithure Kindiki. Aya tuthibaga goda goda njara goda njara goda njara. William Ruto. Kithure Kindiki. Paul Mugambi. William Ruto. Kithure Kindiki. Paul Mugambi. Captain, Captain, Captain. Tukwaria tukomana na bintu matonye William Ruto Tharaka ibao. Sawa sawa. Tukaje Kithure Kindiki na Paul Mugambi. Karuta weranu. Karuta weranu. Karuta weranu. Mimi nitawapanga tukomana na Tharaka University na waka gwaku na sisi ndio tutakuwa wa kwanza hapo tuweze hapo tukaribishe rais. Ndio. Sasa ile gatonga ambia kuria njira ile kwe. Mara tugatonga tariki 10. Sawa sawa. Tenu ene wana makorono atothi. Ndio.
Wate na magoro. Tukarie rais na twarikia kumukaria, mimi nitabaki na nyinyi hapo tutajipanga.
Sikuona Rais Ruto akifungua barabara kwamba sasa imeweza kukamilika, ishara kwamba rais alikuwa ameenda kampeni eneo la Mlima Kenya. Like now, upande wa Laikipia East alikuwa anaahidi kutenga na kutengua. Waliingia reserve kidogo, mahala ambapo wananchi walikuwa wamekusanya kumshangilia William Ruto. Kipindi ambapo walikuwa wanamshangilia, wakapanda juu ya gari. Kutoka hapo nikasikia Bwana Ruto akisema kwamba Mwangi Kiunjuri ameweza kumuomba barabara, ili hali kipindi cha kampeni kuna barabara ambazo aliweza kuahidi. Sijaona hata barabara moja ambayo ameweza kuifungua eneo la Mlima Kenya. Bado anazidi kupeana ahadi, kumaanisha atachukua zaidi ya miaka mingine mitatu kupanga jinsi ambavyo ataweza kuunda barabara hizo, kwa sababu nikikuwekea kanda fulani hapa utasikia bado akizidi kuahidi wananchi wa Mlima Kenya kwamba atawaundia barabara. So zile ahadi za hapo nyuma tena ameweza kuongeza ahadi zingine, ishara kwamba Rais Ruto alikuwa anajaribu kuonja maji upande wa Mlima Kenya aone endapo watamkaribisha. Lakini nimeweza kuzungumza na wana Mlima Kenya wawili watatu, wameniambia kwamba wao hawananga vurugu, hawana mambo ya vurugu, wanamkaribisha mgeni yeyote, lakini kipindi cha kura wao ndio wataamua.
Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke pesa ifike katikati, alafu niongeze ama namna gani, si ndio? Alafu pia huyu mama Korere ameniambia kuna barabara ingine inatoka hapa kwenda Doldol, si ndio? Na pia hiyo barabara ni ya muhimu. Sasa wewe Bwana Mbugua, wewe na Davis mwende mupange, hawa watu ndio wadosi wangu, na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu, polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara, hawa wananchi waone ya kwamba tunashughulika na mambo yao. Watu wa Laikipia tumekubaliana? Watu wa Laikipia tumekubaliana? Sikizeni watu wa Laikipia. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Kiunjuri. Amenieleza ya kwamba kuna stadium yenu iko na matatizo hapa, saa zingine inaingia maji. Na mimi nataka nimtume Kiunjuri aende akutane na waziri wangu wa mambo ya michezo, alafu tuone vile tunaweza kufanya hiyo mambo ya stadium hapa, ndio tupangane na yeye namna hiyo namna hiyo. Watu wa Laikipia na watu wa hapa Nanyuki, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile kazi mlinipatia mkaniambia nipange masomo ya watoto wetu, hiyo kazi nimepanga vizuri, watoto wanasoma. Nimeweka taratibu ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma, tumeajiri walimu na hiyo kazi inaendelea. Muliniambia nipange mambo ya kilimo.
Ndio mahala hapa Laikipia East, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa heckled. Alikuwa anajaribu kuzungumza akisema kwamba wameunda mambo na CBC, wananchi wanamwambia uongo. Anajaribu kuambia serikali yake hivi itatenga na kutengua. Unasikia uongo, tunakujua uongo wako bana.
Niende ninyoroshe mambo ya masomo ya watoto wa Kenya.
Tunajua ni fustee wewe.
Ile matatizo ilikuwa kwa CBC, niliweka jopo na tukatatua matatizo ya CBC, na kwa miaka miwili nimeajiri walimu 76,000 kisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma.
Uongo. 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 Sisi si wajinga bwana, watu si wajinga.
Na vile vile tukasema ya kwamba lazima tuongeze pesa ambayo itatumiwa.
Watu si wajinga bwana. Wewe mtume gifts live iache kuhang.
Ndio maana nikasema kwamba rais alikuwa amehype Yaani alikuwa ameitangaza ziara hii itakuwa ni ya kufungua mabarabara, itakuwa ni ya kufungua miradi mbalimbali. Sijaona miradi hapa. Imekuwa ni rahisi kujambo hapa, kujambo pale. Yaani kurukaruka hapa na pale. Sijaona maendeleo ambayo ameweza kuyafungua, wapenzi watazamaji. I'm telling you the truth. Sijaona barabara zikifunguliwa. Kitu ambacho ameweza kukifungua ni madarasa ya wanafunzi kusomea. Madarasa yale nimekueleza yalikuwa yamejengwa na wanajeshi, madarasa mengine yakajengwa na mashule. Unanielewa? Lakini kuna watu ambao wameweza kunichekesha, watu wa Nyeri. And I'm glad, I'm proud of our people from Mt Kenya. Wao hawananga vurugu sana, wanakusikiliza tu, wananyamaza. Like now, Rais Ruto alipoweza kutoka Laikipia, alifululiza moja akaenda Nyeri karibu na Wamunyoro kwake Rigathi Gachagua. Akiwa pale, Rais Ruto alikuwa anazungumza na wananchi, wanamwangalia tu. Viongozi wale ambao waliweza kumimpeach Rigathi Gachagua wanapewa nafasi kuzungumza, wanaangaliwa tu. Wanajaribu kumwambia tumpigie rais makofi, wanaangaliwa tu, ishara kwamba wameanzisha ama wameamua kunyamaza kuliko kupiga kelele. Wanamwambia tu maliza, uondoke urudi Nairobi. Mnanielewa wapenzi watazamaji?
Ama tunaondoa giza, mupate stima, muweze kuhakikisha kwamba tunaongeza mwangaza ili sehemu hii yenu tuambatane na sehemu zingine za Kenya tukienda mbele. Leo hiyo mradi imeanza hapa Nyeri na tutafika katika kila kijiji, na nimeongea na wabunge wenu, kila mjumbe atatueleza ni kijiji gani haijapata stima, ndio tupeleke stima na huko.
Nisaidie rais ama ning'ang'ane na kushindana na yeye? Nisaidie rais. Hii soko ikamilike, ile barabara amesema ijengwe, stima ipatikane. Sio ndio kazi yangu? Niendelee na hiyo kazi. Na rais, kwa sababu ndio kiongozi wetu ya kitaifa, amesema vile vile sisi hapa wakati tunaongea umoja wetu hapa, tunaongea umoja wa Kikuyu na wa Meru na wa Embu, vile nilikuwa nasema hapo awali. Lakini pia tujue Kenya ni moja. We have one country. So do you support President Ruto to unite Kenya? Mnaunga Rais Ruto ashikanishe Kenya yote? Kenya ikuwe moja, taifa moja lenye nguvu na udhabiti. Kwa hivyo rais, mimi nakuhakikishia our full support, na mimi sio mtu ya kusumbua, and I know how to work with people, big people, small people, strong people, weak people, because we need to carry each other and lighten the burden on the shoulders of the leader of our country, the president.
Hii Nyeri County ndio niliweza kuona Oscar Sudi, mbunge wa Kapsaret, akijaribu kuzungumza na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga. Nyote mnaelewa kwamba mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi anapenda picha sana. Yaani anapenda kutrend. Wale watu ambao watamfanya aweze kutrend ndio anatafuta. Mfano aliweza kumtafuta mbunge ama aliweza kumtafuta gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, wakachukua na yeye picha. Na nielewa wapenzi watazamaji, wakapiga na yeye picha. Ha? Na ameweza kuitandika online ili watu waweze kujua kwamba alikuwa upande wa Mlima Kenya. So Oscar Sudi was struggling to take the photo with Nyeri Governor Mutahi Kahiga. But the facial expression, uso na body language yake Nyeri Governor Mutahi Kahiga anasema kwamba mliweza kukosea Gachagua na hatujasahau. Sasa hivi mnajifanya hapa mnapenda mlima na mlikosea Gachagua.
Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that.
Hatutaruhusu.
Tukimalizia wapenzi watazamaji, pesa zimeweza kutumika, pesa nyingi sana zimeweza kutumika kumobilize ground, and I can tell you from the fact. Umeona wengine wakipewa mafunzo kwa msitu, umeona wamama wengine, akina mama zetu wako kwa barabara wana dance. Wale ni akina mama zetu. Even me, I have a mother. Mimi siwezi nikawakosoa wala akina mama, wanajitafutia. Mama hawezi akasikia kwamba kuna shilingi 2,000 akose kwenda. And in fact, wale akina mama ambao uliona wakidance kwa barabara waliletwa na magari. School buses waliletwa. Kuna video ambayo iliweza kuonyesha wakishuka kutoka kwa magari.
Wale watu walikuwa pale ndio wamekuja huku. Ajibu.
So mimi sijaona maendeleo ambayo Rais Ruto alileta. Kitu ambacho Rais Ruto alikuwa na kionja ni kuona endapo akienda Mlima Kenya watamfanya kivipi, watamfukuza ama watamkaribisha. Lakini vile vile ninakumbuka vizuri kabisa kwamba Murang'a County Raila Odinga aliweza kukaribishwa, watu wakakuja kwenye mkutano wake wengi sana, lakini wakapigia William Ruto kura. So watu wa Mlima Kenya ni watu ambao wanaweza wakakuja kwenye mkutano wako na wakose kukusikiliza, yani wakose kukupigia kura. So ladies and gentlemen, number one, President Ruto has wasted Kenyan taxpayers' money to hire the crowd. It is better ukuje mahala ambapo unapata 3 natural ground or 3 people in a natural ground than mobilizing, than using Kenyan taxpayers' money for political gain. Unanielewa wapenzi watazamaji? Ha? Unanielewa? Anyway, sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Je, mnaona hii ziara ya Rais Ruto upande wa Mlima Kenya itaweza kumpea kura eneo la Mlima Kenya ama itaweza kumnyima Rais Ruto kura eneo la Mlima Kenya? Ninaona wabunge wengine wanamchongoa Rigathi Gachagua, oh sasa jinyonge, oh sijui Ruto amekwea mlima. Let me tell you, and I know the Mlima people, they can welcome you but they won't vote for you. Sasa hivi mmeweza kujua kwamba wale wote ambao walifika kwenye mkutano wa Rais Ruto walikuwa mobilized. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.